Rudi sasa kule Mumias ambapo mkutano maalum wa wafanyakazi wa kampuni ya sukari Mumias uliokuwa umepangwa kufanywa leo umetibuka baada ya polisi kuwatawanya washirika na kuibua mtafaruku mkubwa kati ya wasimamizi wa kiwanda hicho na wafanyakazi. Mwanahabari wetu Zakias Masami sasa amepata mtandao tinginya na anakuja nasi kwa njia safi mubashara atujuze kilichoendelea. Zakias.
Mtu wa bamba mna maneno. Tupo katika eneo bunge la Mumias Mashariki hapa kaunti Kakamega. Tumekuwa tukifuatilia ile taarifa kuhusiana na mkutano maalum ambao umezungumzia tayari wafanyakazi wa kiwanda cha sukari cha Mumias. Kumbuka kiwanda hiki kilianza shughuli zake takriban miezi mitatu iliyopita. Wamekuwa wakitazama kwa mbali, wanasema mara kwa mara usimamizi wa sasa ambao unasimamiwa na mfanyabiashara kwa jina Sarai anawatoa katika nchi jirani ya Uganda, na hilo limewabugudhi. Sasa wanatoa malalamishi, walifaa kufanya mkutano huo ila ulitibuliwa na polisi. Wanasema walikuwa na vyeti vilivyohitajika, lakini polisi hawakuweza kusikiza hayo. Moja kwa moja najiunga na katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi hao, Bwana Makoha. Bila kutumia lugha ya matusi, najua kwamba umekasirika, lakini tuelezee kwa ufupi tu nini kilitokea, mlikuwa mmepanga kufanya nini na mwelekeo ni upi?
Asante sana. Mimi majina yangu ni Vitalis Makoha. Mimi ni branch secretary, branch ya Kenya Union of Sugar Plantation and Allied Workers, Mumias branch. Sisi tulikuwa tumepanga mkutano na hiyo mkutano tulipeana notice mapema. Tukapeana notice kwa police ku seek permit to allow us have the meeting, na walitupatia permit wiki moja iliyopita. Sasa tumekuwa tukijiandaa kuhusu mkutano wetu wa wafanyikazi na ajenda zetu zilikuwa tu mbili peke yake. Sarai amelianza, alikuja kama investor na mwenyewe kwa media mara kwa mara amekuwa akisema ameanza kazi na kazi imekuwa stable. Sasa sisi tukawa tunataka tuende tudai, alikuwa mwanzoni walikuwa ametuahidi receiver manager mwenye alikuwa pale mwenye amepatia amesublease kampuni kwa Sarai alituambia kwamba operation ikianza tutakuja tulipwe pesa zetu na tuanze kupewa kazi tuendelee kufanya kazi. Sasa kitu yenye tumeona ni kwamba Sarai badala ya kucomply na hiyo amekataa, anaenda kuleta Wagisu kutoka Uganda, ametoa Wahindi kutoka wapi, na sio hata analeta skilled labor. These are workers wa Mumias wamekuwa na skilled, lakini sasa analeta watu hata kazi ya kufagia peke yake anaenda kuleta watu Uganda. Amechukua nyumba zile zenye zimekuwa zikitumika kuhouse wafanyikazi, unapata nyumba moja imewekwa karibu watu 50. Sisi kama wafanyikazi ambao tuna comply na sheria na tunahofia usalama wetu, tunataka kujua hawa watu kama 50 wakiishi kwa nyumba moja, hatujui kule kwao Uganda walifanya makosa gani. Kitu ya pili, wafanyikazi hapa amewakosa, ameitisha wafanyikazi akakosa. Akienda kwa court, akienda kwa public, anasema ya kwamba ameajiri wafanyikazi ambao ni locals wote, amemaliza. Anasema ya kwamba ametulipa pesa zetu, kwa hivyo hakuna lalama lolote. Lakini sisi tuko hapa kusema ya kwamba pesa zetu za wafanyikazi ambazo tumefanya na zilikuwa zimepigwa hesabu zimewekwa pale. Yeye akija kama investor aliambiwa kwamba wafanyikazi wako hapa na walipwe. Sisi tulikuwa na mkutano na mrazimu yule ambaye alitumwa KCB kabla hata amupatie, na aka hand over sisi kwake. Akasema kwamba tupewe pesa zetu na yeye, na priority ya kwanza kulingana na barua ambayo ilitumika ile tuliandikwa inasema ya kwamba wakati wanaanza kuajiri former workers ambao ni sisi, tutakuwa watu wa kwanza kuajiriwa. Sarai amekataa kutuajiri sisi, instead ana import kutoka nje, hatujui ako na sababu gani.
Asante sana mwenyekiti, dakika moja tu kwa ufupi tuelezee, kwa sababu nyinyi ni wafanyikazi na mnaelewa sheria. Mkutano huu umekatazwa au umekataliwa kufanyika, mwelekeo ni upi?
Vile mwenzangu amesema permit tulikuwa tumechukua tumepewa na OCS Mumias, but tuna mvutano kati ya hawa polisi kwa sababu Mr. Matoka ambaye ni inspector wa polisi ya Mumias Police Post, huyo ndiye ako na shida. Ameacha kufanya kazi ya serikali, anafanya kazi ya Sarai. Ninataka Inspector General wa polisi ajue kwamba mtu mwenye alileta polisi Poka Post ameacha kazi ya polisi, analipwa na nani? Na Sarai kufanya kazi.
Lakini haya ni manini ambayo unaelekezwa kwa mtu binafsi na hayuko hapa kujitetea bwana.
Ninakwambia kazi yenye huyu jamaa anafanya ni ya Sarai, si kazi ya polisi. Kitu ya pili, ninaomba Chief Hustler ambaye ni President Ruto kwamba wakati alikuwa Mumias alisema kwamba ataleta 10 billion, ataleta investor mzuri Mumias. Wakati ni sasa, Mr. President, tafadhali kuja saidia sisi ni hustlers, tunakufa, tunanyanyaswa, tunaishi njaa, hatusomeshi watoto kwa sababu ya huyu jamaa ambaye kwa Mumias. Wakati ni sasa, Mr. President, Come and remove this man here.
Asante. Haya ni mambo ama kuna la mwisho?
Nilikuwa nasema hivi, ikiwa wanajaribu kutuzuia maandamano, hii maandamano ya leo ni watu kati ya 300 na 500 peke yake walikuwa. Tunaenda kutafuta watu 2000 tukuje tuandamane kama polisi, tuone kama tunataka haki yetu. Polisi hawatatusimamisha kupata haki yetu. Sisi tunataka haki yetu, na shamba kama ya Nucleus ni shamba ambayo ni more than 8,000 acres. Hiyo shamba ukiweka kwa hesabu ya kawaida 700,000 ni 5.6 billion. Kwa nini mtu anapewa bure? Kwa nini mtu anapewa bure kitu kama hiyo? Wafanyikazi hapo ndani, mwingine alikufa juzi, wengine wanafanya 12 hours, wanalipa only 8 hours. 12 hours without meals. Hiyo ni kitu gani inafanyikana? Nauliza, COTU hapa Kenya ilienda wapi? Ikiwa wafanyikazi wao wanalia kila siku, sisi malimbukizi yetu ya arrears hatupewi na mtu anajitahidi anafanya kazi. Na hili ndio swali nauliza serikali. Je, serikali hata county government of Kakamega mmepatia huyu jamaa license ya cooperate?
Asante. Kwa sababu ya muda tunataka tutamatishia hapo. Tunashukuru sana, tunatumai kwamba mtatumia njia ya kisheria kutafuta haki. Kwa hiyo tulijaribu, kwa sababu haya ni maelekezo ambayo yanaelekezwa katika kiwanda cha sukari cha Mumias. Tumejaribu kutafuta yule anayesimamisha operesheni Bwana Stephen Muhanwa, anasema atatuelezea baadaye. Kwa hiyo tukipata usemi wake na usemi wa kiwanda cha sukari cha Mumias kuhusiana na swala hili, basi tutakuwa tunaweka katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwa sasa natia kikomo. Mimi ni Zakias Mwasame.
Sana za.